Mbwembwe, shamra shamra, kusakata densi kwa mitindo ya aina yake pamoja na furaha ilishamiri miongoni mwa Wakenya, hususan wafuasi wa chama cha Jubilee, huku Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakila kiapo katika uga wa kitaifa wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Kutofika kwao Kasarani hakukuwazuia kuweka wazi furaha yao. Wananchi hawa katika mji wa Nyeri wakiandaa keki babu kubwa ya UhuRuto na walio na njaa wakijinafasi kwa raha zao.
Kwa muda tumekuwa na shida na matatizo kwa vile kulikuwa na tashwishi za uchaguzi, lakini tulikuwa tunaombea siku ya leo ifike, ambayo siku ambaye rais ataapishwa.
Katika kaunti ya Murang'a na Nakuru hali ilikuwa hiyo hiyo, kauli mbiu yao ikiwa sasa muda mrefu wa siasa umekwisha na viongozi waliochaguliwa waanze kazi ya kuijenga nchi mara moja.
Kwa sababu ya maombi, maombi yameweza kusimama. Ni kwa sababu siku ya leo tumeona ya kwamba Uhuru ameapishwa.
Wananchi wa Eldoret nao hawakuachwa nyuma katika sherehe hizi, wao wakiamua kwamba watafuatilia hafla hiyo ya kihistoria iliyohudhuriwa na marais kadhaa wa hapa barani Afrika katika kiwambo kikubwa katikati mwa jiji. Lakini raia wa Mombasa walikuwa na haya ya kusema.
Ningeomba hii amani ambayo iko leo kwa eneo la Mombasa, hata kwa nchi zingine kama kuna amani, iendelee hivyo hivyo. Tunachotaka ni amani na upendo na Kenya moja.
Wamesema mambo mingi wata implement kama kutembea Afrika Mashariki bila visa, tupate huduma za kwenda na kitambulisho. Tuomba iwe implemented as soon as possible so that our people can enjoy the facilities. Tumeona kwamba wamesema watoto skuli wataenda bure. Tumefurahi, lakini siwe ni maneno tu, tuone kwamba hivi vitu viwe implemented by 2017 2018.
Majanga Michael, Citizen Nipashe.